Hii ni Ago TV, mahali salama kabisa ambapo tunapata nafasi ya kujifunza mambo mbalimbali kuhusu parenting kwa maana ya malezi, lakini pia tunajifunza kuhusu mahusiano. Wakati huo tunajifunza kuhusu life coach, yani maisha kwa ujumla na mienendo ya maisha, vitu gani unatakiwa kufanya kwenye maisha ili ufanikiwe. Kama kawaida, leo ni siku ya Jumapili ambapo tunajifunza juu ya life coach kwa maana ya maisha. Lakini siku ya leo tutaona ni vitu gani ambavyo mtu inabidi uvifanye kwa ajili ya kufikia ndoto zako au kufikia dream zako kwa Kiingereza tunasema, au kwa ajili ya kufikia destination ya kwako ambapo unahitaji kufika. Ni kitu gani unatakiwa kufanya ili ufanikiwe katika ndoto zako na maisha yako kwa ujumla? Tutakuwa na vitu 11 ambavyo tutadiscuss siku ya leo na tutajua ni hatua gani upite kwa ajili ya kuhakikisha unafikia ndoto zako na mafanikio. Jambo la kwanza ambalo unabidi kulifanya kabla hujaanza kufanya kitu chochote na kabla hujaanza kutimiza dream zako kwenye maisha yako, kitu cha kwanza ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba wao wana uwezo wa kufanya vitu vingi bila kumtanguliza Mungu. Naam, ndugu mtazamaji wa Ago TV, leo nataka nikwambie katika kila kitu ambacho nakifanya inabidi uappreciate uwepo wa Mungu, inabidi ujue kwamba Mwenyezi Mungu ni kila kitu katika maisha yako, inabidi uheshimu uwepo wa Mungu na utumie muda na nafasi yako ambayo utakuwa umepewa kwa ajili ya kumwomba Mungu. Kwani kuna baadhi ya vitu ambavyo sisi kama binadamu hatuwezi kuvifanya, ni Mungu tu anaweza kuvifanya. Kwa vile ambavyo Mungu inabidi avifanye, inabidi uachie nafasi ya Mwenyezi Mungu kufanya kwa ajili yako. Kwani hakuna mtu ambaye anaweza kufanikiwa bila uwepo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa kwenye maisha yako, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya ni kumshirikisha Mungu katika mambo yako. Jambo la pili ambalo unatakiwa kufanya kwa ajili ya kufanikiwa, kumbuka leo tunaongea kanuni 11 ambazo zitakufanya ufanikiwe kwenye maisha yako. Kanuni ya pili tunasema jitambue wewe ni nani. Watu wengi duniani wamekuwa wakifanya vitu vya watu. Watu wengi duniani wamekuwa wakiiga kufanya vitu ambavyo watu wengine wamefanya. Naam, ndugu mtazamaji, na nataka nikupe mfano mmoja ambao unaweza ukanielewa kwa namna moja au nyingine. Kuna kiumbe ambacho kimeumbwa na Mwenyezi Mungu kinachoitwa samaki. Hiki kiumbe kinakaa majini kwa muda mrefu sana. Ukikitoa hiki kiumbe kwa maana samaki, ukamtoa kwenye maji ukamweka kwenye nchi kavu, hautatumia muda mrefu kummaliza au kumuua huyu samaki. Atajiua mwenyewe kwa sababu ameenda sehemu ambayo siyo ya kwake sahihi ya kuishi. Kwa hiyo hata binadamu yeyote ambaye ameumbwa duniani ameumbwa kwa kusudi na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa duniani ulipo wewe unayenitazama ni mtu mmoja wa muhimu sana, ni mtu ambaye una nafasi yako ya kuplay katika maisha. Kwa hiyo katika maisha hakikisha umejitambua wewe ni nani. Kama wewe unajua kipaji chako ni utangazaji, hakikisha unafanya utangazaji. Kama kipaji chako ni ualimu, hakikisha unakuwa ni mwalimu. Kwa kitu cha pili ambacho unatakiwa kukifanya kwa ajili ya kuhakikisha unafanikiwa ndoto zako ni kuhakikisha umejitambua wewe ni nani. Lakini kumbuka hatua ya kwanza tumesema lazima umtambue Mwenyezi Mungu na lazima umtangulize Mwenyezi Mungu kwenye mambo yako unayofanya. Hatua ya tatu na kanuni ya tatu ya kuhakikisha unafanikiwa kwenye ndoto zako na maisha yako kwa ujumla ni kuwa mnyenyekevu. Wiki iliyopita tuliongea kitu kinachoitwa blue collar psychology. Tulisema blue collar psychology hii ni rangi ya blue. Tulijifunza vitu vingi na tukasema kwa nini shule za msingi nyingi wanavaa kaptura za blue. Ni kwa sababu rangi ya blue manake ni mtu mnyenyekevu ambaye yuko tayari kwa ajili ya kujifunza kutoka kwa watu wengine. Kwa ndugu, ili ufanikiwe katika maisha yako, katika vitu ambavyo unavihangaikia, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuwa nacho, lazima uwe mnyenyekevu, lazima uwe tayari kujifunza kwa ajili ya wengine, lazima uwe tayari kujifunza kutoka kwa watu wengine. Acha dharau, mheshimu kila mtu ambaye anakuja mbele yako, usiwe na dharau wala usimpimie mtu kwa namna ambayo utamuona kwamba huyu mtu hafai, huyu mtu anafaa, kwa namna ambayo utakuwa umemuona kwa mara ya kwanza, kwani hujui ni wapi atakusaidia, ni wapi mtakuwa pamoja, ni wapi utamhitaji. Kwa maana katika maisha kila mtu ni muhimu na huwezi kujua ni lini atakuwa kwa ajili yako na ni lini utamhitaji pale ambapo hatakuhitaji wewe kwa sababu tu ulishindwa kumheshimu. Kwa kitu cha tatu ambacho unatakiwa kuzingatia ni kuwa mnyenyekevu na kuheshimu kila mtu ambaye anakuwa mbele yako. Hiyo ni hatua ya tatu na ni kanuni ya tatu ya kuhakikisha wewe unafanikisha ndoto zako. Kanuni ya nne tunasema ni kuacha kujistukia. Watu wengi wanaamua kufanya vitu vya aina mbalimbali, lakini wana tabia ya kujistukia. Watu wengi wanafikiri kile ambacho wanakifanya hakipo sahihi katika means ya kuhakikisha wanafanikiwa.
Watu wengi wamekuwa wakifikiria kufanya vitu, lakini mwisho wa siku vile vitu ambavyo wanafanya wanakuwa wanajishtukia. Maybe ni kutoka kwa mawazo ya watu wengine, anakuja anawaambia kwamba unachokifanya bwana, hiki kitu hakipo sawa, unachokifanya huwezi kufanikiwa, unachokifanya watu wengi walifanya wakafeli. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kukifanya ili ufanikiwe kwenye ndoto zako na maisha yako, acha kujishtukia. Bora ufeli na ukajua kwamba umefeli, mwisho wa siku ujue utasolve vipi matatizo ambayo umeyapata. Lakini kamwe acha kujishtukia na jiamini, amini kwamba wewe ni mtu ambaye utafanikisha kile ambacho unakihitaji kwa wakati huo. Jambo la tano ambalo hutakiwi kulifanya katika kuhakikisha unatekeleza ndoto za kwako ambazo unazo kwenye maisha ambayo unakuwa nayo na unategemea kuwa nayo ni kuacha kuahirisha mambo. Watu wengi wamekuwa wakifikiri muda ambao wanakuwa nao kila siku ni muda kwa ajili yao. Wamekuwa wakimiliki muda na kufikiri kesho, kesho, kesho inakuwa kesho, kesho kutwa inakuwa tena kesho kutwa. Kwa hiyo watu wengi kwenye maisha wamekuwa wakiahirisha sana kufanya vitu na wakiamini muda ambao wamepewa ni rahisi sana kufanya vitu. Kwa hiyo watu wengi wanaahirisha kufanya vitu kwa sababu wanafikiri muda upo. Kumbe muda ukipita umepita. Leo ikipita itakuja next week, itakuwa siku kama ya leo, lakini haitakuwa kama ile wiki iliyopita. Kwa moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya katika kutimiza ndoto zako, ukiamua kufanya kitu, fanya. Ukiamua kutimiza kitu fulani, timiza kwa wakati sahihi, soon as possible. Usifikirie kuna wakati mwingine mzuri zaidi wa kufanya hicho kitu zaidi ya huo wakati. Kwa hiyo ukifikiria kufanya kitu, make sure unakifanya kwa wakati huu ambao unakuwa umedecide, kwa sababu watu wengi wanaahirisha kufanya vitu, mwisho wa siku wanakuja kujuta kwa nini walishindwa kufanya vile vitu kwa muda muafaka ambao ilibidi wafanye. Hatua ya sita na kanuni ya sita ambayo tunakuja kuiongelea hapa, ambayo itakufanya wewe utimize ndoto zako za maisha au ndoto za kipaji chako ambacho ulichonacho, ni kuacha kulaumu. Kwa Kiingereza tunasema stop complaining. Watu wengi wamekuwa na lawama sana katika maisha. Watu wengi wamekuwa wakilaumu watu. Ndugu, matatizo yakitokea, acha kulaumu watu. Laumu sababu ya hivyo vitu kutokea. Unaweza ukafanya kitu ukashindwa kufanikisha kwa namna moja au nyingine, utakuta unalaumu mtu ambaye maybe alisababisha kitu kitokee, unakuta unalaumu kitu ambacho kilisababisha kitokee. Kwa mwisho wa siku unajikuta unaingia kwenye lawama kabla ya kuingia kwenye sababu ambazo zimesababisha hicho kitu kutokee. Kwa katika maisha unapokuwa unahitaji kufanya jambo lolote, unapokuwa unahitaji kufanya mambo ya aina mbalimbali, usipende kulaumu, bali tafuta sababu na reason ambazo zimesababisha hicho kitu kitokee au ufeli, then jifunze kupitia hicho kitu alafu uende mbele. Kwa moja kati ya kanuni ambazo unatakiwa kuwa nazo katika maisha ili ufanikishe ndoto zako, cha sita ambacho tumesema ni kuacha kulaumu. Ukilaumu sana, mwisho wa siku utashindwa kujua sababu. Ukishindwa kujua sababu, umeshafeli. Utaishia kulaumu watu kwamba huyu mtu amefanya hivi, amefanya hivi. Mwisho wa siku utashindwa kufikia kile ambacho unakuwa unakihitaji na focus ambayo unakuwa nayo. Hatua ya saba tunasema usijilinganishe na watu wengine. Watu wengi wamekuwa katika maisha wanataka kufanya vitu, lakini wanakuwa wanafikiria kwamba mimi nahitaji kuwa kama mtu fulani, au watu wengine wanasema hiki kitu alishafanya mtu fulani. Kwa wewe unajiona kama ni mtu ambaye hufai kufanya hicho kitu. Ndugu, kuna siku nilisema hapa siku kwamba hapa duniani hakuna mtu ambaye amekuja kuzurura. Kila mtu aliyezaliwa duniani amepewa nafasi sawa ya kufanya vitu sawa pamoja na mtu mwingine. Kwa yule ambaye anaonekana yupo chini kuliko mwingine, ni kwamba yule mwingine ameshindwa kutumia nafasi yake ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutimiza vile ambavyo inabidi atimize. Kwa kamwe katika maisha usijilinganishe na mwingine. Wewe ni peke yako, hata kama mko mapacha. Usifikiri kuwa mapacha kwenu kunawafanya mlingane kila kitu. No, kila mtu ana talanta, kila mtu ana talenti yake ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuhakikisha anafanikisha maisha yake. Hatua inayofuata na kanuni inayofuata kwa ajili ya kuhakikisha unafanikisha maisha yako, tunasema usiogope kufeli. Watu wengi wamekuwa wakihitaji kufanya vitu wanaogopa kufeli. Siku zote huwa tunasema kwa namna nyingine au namna moja au nyingine, huwa tunasema usipojifunza kupitia mapito yako yatakuwa ni mapigo kwako. Mapito yako ni changamoto hasla ambalo unakuwa unapitia kwenye maisha yako, unakuwa unapitia mambo mengi katika maisha. Vile vitu ambavyo unavipitia katika maisha vinatokana na commitment yako ambayo umekuwa nayo kwa muda mrefu. Kwa hiyo unapokuwa unafanya vitu, kamwe usiogope kufeli. Kwani ukifeli ndio unapata nafasi ya kujifunza na kujua vitu vingi, unapata experience za namna moja au nyingine, kwa sababu kufeli hakukwepeki.
Kufeli ni challenge ambazo watu wengi ambao wamefanikiwa duniani walizipita, na walivyoshindwa wakajifunza kupitia vile ambavyo walishindwa, then wakaenda mbele kutokana na nini ambacho walikuwa wamefeli, then wakaenda wapi. Kwani huwezi ukaanza kitu moja kwa moja na ukafanikiwa moja kwa moja bila kufeli. Kwa moja kati ya kanuni za muhimu ambazo zitakufanya ufanikiwe kwenye maisha yako, kamwe ndugu, usiogope kufeli. Jambo la tisa ambalo ni muhimu sana kuzingatia ili ufanikishe ndoto zako, pamoja na haya yote ambayo tumeyasema, hakikisha unatengeneza connection. Katika maisha tumewahi kusema siku moja kwamba hapa duniani kila mtu ana udhaifu wake na kila mtu ana uimara wake. Katika maisha usifikiri wewe unaweza kufanya kila kitu. Kuna watu katika maisha wanafikiri wao wanaweza kufanya kila kitu. Kwa namna moja au nyingine wanakuwa wanakosea. Yeye atahitaji awe mwalimu, yeye mwenyewe anapenda awe dokta, yeye mwenyewe anapenda awe mtangazaji. Kwa namna moja au nyingine, kwa namna moja au nyingine tunasema kamwe huwezi kufanikiwa kama utahitaji kufanya mwenyewe kila kitu. Hakikisha kila mtu anakaa kwenye nafasi yake na unatafuta connection za watu ambao wanakuwa ni sahihi kwa ajili yako, ambao wanaweza kukulifti, wanaweza kukusaidia, wanaweza kawa mentor kwa ajili yako, wale ambao unataka uwafikie au uwe kama wao kwa namna moja au nyingine kwa wakati huo. Hakikisha unawatafuta na wakujue, wajue unafanya nini kwa wakati huo, lakini hakikisha unajituma wakati huo unatafuta connection. Kwa katika maisha ili ufanikiwe, make sure unakuwa na connection za watu ambao ni muhimu na wanaweza kukusaidia katika mambo yako. Jambo la 10 kati ya yale 11 tuliyosema, tafuta watu wa kushirikiana nao. Watu wengi wanakuwa na selfish, tunasema kwa Kiingereza, kwa maana ya watu wengi ni wabinafsi. Wanapenda kufanikiwa lakini wanapenda kufanikiwa peke yao. Kwa maana hawaoni kama watu wengine wanaweza kuwa ni muhimu kwa ajili yao. Hawaoni kama kuna watu ambao wanaweza kushirikiana nao kwa ajili ya kufanikisha maisha na ndoto zao. Kwa hiyo katika maisha vile ambavyo unahitaji kufanikiwa, kuna watu ambao itabidi ushirikiane nao kwa namna moja au nyingine, wakubebe ili muweze kwenda pamoja, mbebane ili muweze kwenda pamoja. Kwani katika maisha hakuna mtu ambaye amekamilika. Kila mtu anaweza hiki, hawezi hiki. Kwa hiyo katika kulithibitisha hilo, hakikisha unatafuta watu ambao watakuwa wanaweza kitu fulani ambacho wewe huwezi. Kwa moja kati ya vitu vya muhimu ambavyo utatakiwa kuwa navyo kwenye maisha ili ufanikiwe ni kuhakikisha unapata watu ambao utashirikiana nao. Jambo la mwisho kati ya haya yote ambayo tumeyasema, ambayo inabidi uwe nalo, ambalo tumesema ni kanuni ya 11 ya kufanikiwa kwenye maisha, ni hard work. Hard work tunasema kwa Kiingereza ni kujituma, kufanya kazi kwa bidii. Usipofanya kazi kwa bidii huwezi kutekeleza lolote kati ya hayo ambayo tumeyaongelea. Kwa baada ya haya yote ambayo tumeyasemea, kuyafuata na kutimiza hizo kanuni ambazo tumezisema zipo 10, kanuni ya mwisho na ya 11, hakikisha unafanya kazi kwa bidii. Kama wewe unahitaji kufanikiwa, usitegemee unalala, unaamka saa 3, saa 4, then unawish kufanikiwa. Hakikisha unajituma, hakikisha unafanya kazi kwa juhudi kwa kile ambacho unahitaji kukifikia. Hiyo ni hatua ya mwisho kati ya hatua ambazo tumesema zipo 11 za kukufanikisha kwenye maisha na ndoto ambayo unahitaji kuifikia. Hii ni Ago TV. Endelea kutazama Ago TV kujua vingi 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 kuhusu maisha, malezi pamoja na mahusiano. Endelea kutazama Ago TV na utapata mengi mengi na utafaidi siku ya leo, kesho na hata siku zote ambazo umepewa na Mwenyezi Mungu kuwepo duniani.